Jiji la Dar es Salaam liko katika mpango wa kuweka jiji kuwa safi na mazingira kwa ujumla. Karibu sana Sara.
Asante sana.
Naam.
Karibu sana Sara.
Asante.
Karibu na heri ya mwaka mpya kwako.
Heri na mwaka mpya pia kwenu wote.
Asante sana, heri sana.
Asante sana.
Asante.
Tuanzie tathmini, kuangazia tathmini ya utunzwaji wa mazingira kwa mwaka 2021, mwaka uliopita. Unaionaje kama ilikuwaje?
Asante sana. Kwa ujumla, swala la utunzaji wa mazingira kwa mwaka 2021, binafsi naweza nikasema mwamko wa utunzaji wa mazingira umekuwa wa hali ya juu, na pia tumeweza kama wadau, asasi na NGO na asasi za kiraia pamoja kwa kushirikiana na serikali kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa hadi halmashauri mbalimbali, tumeweza kushirikiana na kuhusiana kwa pamoja katika swala zima la utunzaji na ulindaji wa mazingira. Tukianzia mazingira tu ya pale kila mtu kwa kaya yake, lakini pia mazingira ya fukwe, lakini pia elimu na jinsi gani tunaweza tukatumia taka kama fursa katika swala zima la urejeleshaji.
Kipindi cha sikukuu, nini ambacho kinakuwa kinabadilika katika hali ya mazingira tofauti na kipindi kingine?
Asante. Kipindi cha sikukuu mara nyingi, kama tunavyojua sikukuu ni furaha. Kwa hiyo shangwe zinakuwa nyingi, watu wanajumuika pamoja, hata tabia ya kula inabadilika. Sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo chakula kinapikwa kingi, sherehe sherehe pale. Kwa hiyo mambo katika swala zima la ulaji na upikaji linabadilika, na kwa sababu watu wanakuwa wanafurahia, kwa hiyo chakula kinachopikwa ni kingi, na kama tunavyojua kama ukipika chakula kingi uzalishaji wa taka utakuwa mwingi. Lakini sio chakula tu, hata vinywaji vinavyonunuliwa ni tofauti na kipindi ambapo sio cha sikukuu. Kwa hiyo ununuaji wa vitu unaongezeka, kwa hiyo hata taka itazalishwa kwa wingi zaidi.
Na kwa hili kutokea, pengine unadhani uelewa wa watu katika kutunza mazingira, kwa sababu wanafahamu taka huzalishwa kwa wingi katika kipindi cha sikukuu, unauonaje?
Uelewa wa watu kuhusu swala la kutunza mazingira bado upo chini, na ili bado tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kusaidiana kwa pamoja ili kuhakikisha kila mwananchi aelewe nafasi yake katika swala zima la utunzaji na ulindaji wa mazingira. Kwa sababu tunapoangalia sana elimu juu ya utenganishaji wa taka, hii ni kitu muhimu sana katika swala zima la utunzaji na ulindaji wa mazingira. Tukienda kwenye hii takataka sasa, utenganishaji wa taka anatakiwa atenganishe yule mzalishaji wa kwanza ambaye anazalisha ile taka. Sasa elimu hii ya utenganishaji wa taka bado ni ngumu sana na bado wananchi hawajaipata vizuri, lakini pia bado wajaifanyia kazi kwa undani zaidi ili kuweza kutenganisha taka na kusababisha hata zile takataka zinazozalishwa ziende katika mpangilio maalum, na zile ambazo zinaweza kwenda dampo zinaweza kwenda dampo, lakini sio taka zote ambazo zinaenda dampo. Taka nyingi ni fursa, kama tunavyojua sasa hivi taka nyingi ni fursa. Basi ikitenganishwa inasaidia hata wale ambao wanatumia zile taka kama malighafi waweze kuzichukua na kuzifanyia kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo elimu bado tunasema tunaendelea kutoa, tunataka tushirikiane kwa zaidi, na pia wananchi wapokee ili waweze kufanyia kazi swala zima la utenganishaji wa taka ambalo ni kitu muhimu sana katika swala zima la kutunza na kulinda mazingira.
Kabla ya kuangazia fursa hizi kutokana na taka, ni taka za aina gani hasa ambazo tukiangalia msimu ama kipindi cha sikukuu huzalishwa kwa wingi?
Taka kwa ujumla, kwa tathmini ambazo zipo kwa ujumla, kwanza takataka ambazo kwa siku zinaenda dampo ni kuanzia tani 4,000 hadi 5,000 hapo katikati. Lakini taka nyingi, 70% ya taka ambazo zinazalishwa au zinatakiwa ziende dampo ni zile organic, ni zile ambazo zinaweza zikaoza, ni taka za vyakula nini. Lakini pia aina nyingine ya taka ambazo inakuja kwa kasi sana ni taka aina za plastics, ambao tumeona ni plastiki za aina mbalimbali ambazo zinakuwa kuanzia maji, kuanzia juisi, ni taka ambazo zinaongezeka kwa kasi kutokana na matumizi na mapenzi ya watu mbalimbali. Kwa hiyo zile taka ambazo tunasema ni ambazo ni nyingi sana ambazo zinazalishwa ni taka ambazo ni mabaki ya chakula, zile organic ambazo zinaweza zikaoza au zikarejeleishwa.
Na kwa kiasi kikubwa watu wamekuwa wakizi Wakiziondosha vipi hizi taka sasa katika mazingira ya nyumbani na maeneo mengine?
Kama nilivyosema mwanzo, swala la utenganishaji bado halijawa vizuri. Tukiweza kufanya ile sorting vizuri itasaidia, lakini katika kuondosha, mara nyingi kama tunavyojua katika kaya mbalimbali na hapa Dar es Salaam watu wengi huwa wanachanganya tu taka zile, wakimaliza zinawekwa labda pale nje kusubiria wakandarasi waweze kuzichukua na kuzipeleka dampo. Na katika mfumo mzima, labda hapa niongelee wa hawa wakandarasi katika kuchukua hizi taka, kumekuwa na ni mfumo ambao unategemeana kwa sababu wakandarasi wanatakiwa wafike dampo waweze kushusha ule uchafu wakute mazingira mazuri, lakini madampo yetu, dampo letu ambalo tunalo ambalo tunalitegemea, inasemekana kule bado mazingira sio mazuri ya kusababisha ushushwaji wa taka uweze kuwa mzuri na kusababisha hali ikawa nzuri kwa mkandarasi kuweza kumwaga takataka. Lakini pia kuanzia nyumbani, wananchi wengine pia wamekuwa wanashindwa kulipa kwa wakati, lakini tunawapongeza wananchi ambao wanalipa kwa wakati, mwamko umeongezeka. Wale wanaoshindwa kulipa kwa wakati inasababisha hata wale wakandarasi washindwe kufanya kazi vizuri kwa kuchelewa. Lakini pia malipo, baadhi ya wakandarasi pia kutoka kwenye mamlaka husika kwenda kwa wakandarasi yanachelewa, kwa hiyo kusababisha huu mfumo mzima kuwa na matatizo na kushindwa kuweka swala la takataka au ulindaji na utunzaji wa mazingira katika hali nzuri.
Kuna changamoto kwenye baadhi ya mikoa hasa haya majiji makubwa kama Dar es Salaam.
Yeah.
Katika maeneo ya ndani ndani huko unakuta takataka zimekaa muda mrefu hazijaja kuchukuliwa na gari ya taka inachelewa, wakati mwingine inakaa muda mrefu haifiki na vitu kama hivyo. Kama mdau, mnahamasisha vipi ama mnashawishi vipi mamlaka zinazohusika kuona kuna wajibu wa kwenda kufanya hili jukumu kwa wakati?
Asante. Mimi kama mdau kwanza nipo kwenye kamati za serikali za mtaa kuhusu mambo ya mazingira pia. Mara nyingi huwa tunaongea na kama labda nirudie tu nirejee katika kampeni ya mkuu wa mkoa ya Pendezesha Safisha Dar es Salaam, ambayo pia katika ile kampeni ilizinduliwa ikiwa na maelekezo 10. Mojawapo ikiwa katika kuchagua wakandarasi wenye uwezo, wenye vifaa, wenye nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kabisa na tunaendelea kupaza sauti juu ya wakandarasi wanaochaguliwa waweze kuwa na uwezo na vifaa madhubuti vya kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo na ile uteuzi pale kama ikiwezekana uwe wa uwazi ili iweze kuonekana kabisa huyu mkandarasi anafaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa serikali za mitaa nyingi naona mwamko unaoendelea kuongezeka, wakandarasi hao wanaweza kuwa wanaochaguliwa wawe na uwezo wa kuweza kuchukua zile taka kwa wakati, kwa sababu kitu kinachotokea wananchi sio au Watanzania sio wachafu, lakini ile swala la kubaki taka na kusababisha taka ziendelee kubaki pale kwa muda mrefu, upepo unakuja unazisambaza na zinaendelea hadi zinazalisha wadudu pale, ule ndio unakuwa chanzo cha uchafu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupaza sauti, tunaendelea kushauri halmashauri na tumewahi kwenda kuongea nao kabisa kuhusu katika swala zima la uchaguzi wa wakandarasi, lakini pia taka ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Lakini sio tu kuchukuliwa kwa wakati ni tatizo la wakandarasi, lakini kule wanapoenda kumwaga dampo likiwa zuri, miundombinu ya dampo ikiwa vizuri, barabara zikaweza kupitika, kuna kuwaga na foleni, wanashindwa kurudi au kufanya zile, ratiba inabadilika. Wakandarasi wengi tumekuwa tukiweza kuongea nao, wanasema ratiba inabadilika. Mfano kwa mtaa wanajua kabisa labda Jumatatu wanakuja mtaa huu, Jumanne wanaenda mtaa mwingine, lakini unakuta Jumatatu wanapoenda kumwaga ili waweze kumaliza mtaa mmoja wanashindwa kutokana na foleni na kipindi hiki cha mvua. Ndio maana tunasema kipindi cha sikukuu mara nyingi Disemba tunakuwaga na mvua. Mvua inavyokuwepo kule sehemu dampo panaharibika zaidi na inasababisha foleni inakuwa kubwa na miundombinu ya kuweza kusema gari liweze kwenda na kurudi na kufanya kazi kama kawaida inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni kila mmoja kusimama nafasi yake. Sisi kama wadau tunasema kuanzia mwananchi kulipa kwa wakati, mkandarasi wa manispaa kuchagua makandarasi sahihi na kuweka mazingira sahihi ya dampo ili swala zima la takataka na ulindaji na utunzaji wa mazingira liweze kuwa vizuri.
Kuna baadhi ya mikoa ama maeneo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweka maeneo yao safi. Unadhani haya maeneo mengine labda nini ambacho wanapaswa kuiga kutoka katika maeneo hayo, mfano kule Moshi?
Asante. Binafsi nadhani kama katika maelezo pia ya narejesha pale ya mkuu wa mkoa kuwa Katika kampeni hii alipendezesha Safisha Dar katika kipengele kimoja katika vile 10 alielezea kuwa halmashauri au manispaa zina uwezo wa kutunga sheria ndogo ndogo ambazo zitasaidia katika swala zima la utupaji wa taka ovyo. Sheria hizi nadhani zitasaidia sana. Tunajua mfano labda tuende Moshi imekuwa ikifanikiwa na imekuwa ni jiji safi na limekuwa likiendelea kusifika kwa usafi zaidi. Lakini pale kila mtu ameelewa nafasi yake. Hauwezi kukuta Moshi mtu anatupa tu taka ovyo kwa sababu ameelewa, lakini hapa mtu anaweza akatupa taka ovyo na saa nyingine labda atachukuliwe sheria yoyote na mtu akaona ni kawaida, au zipo anasikia tu zipo lakini haijawahi kumpata. Lakini pia kuna na elimu kuwa anatakiwa atunze na kuendelea kuwa mzalendo. Moshi wanajivunia wanapoona kila siku wanakuwa safi, wanafurahia ile hali. Kwa hiyo ile inawapa moyo zaidi ya kuendelea kuendelea kusafisha na kushiriki na kuona na wenyewe wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo hapa nadhani sheria ndogo ndogo, elimu itolewe, tuendelee kutoa na pia kila mtu aelewe nafasi yake katika swala la utunzaji na ulindaji wa mazingira.
Aha. Sara, unasimamia taasisi ambayo inahusika na haki za binadamu, utu na mazingira.
Yeah.
Hivi utu na mazingira ina uhusiano gani?
Asante kabisa. Kama tunavyojua utu ni kitu kikubwa kabisa. Yani kila mtu anahitaji utu, lakini mazingira yanapelekea yani utu wa mtu au utu uendelee kuonekana. Kwa mfano labda ninavyosema, tunaweza tukasema hapo nionyeshe wa mazingira na utu yanakutana vipi. Mazingira na utu, tunasema unapotunza mazingira kwanza unasababisha hata mazingira yanapokuwa machafu, magonjwa na milipuko yanaweza katokea, lakini pia mazingira yanapokuwa machafu, watu wanatiririsha maji, yanaweza ikatokea mtu ukasikia harufu mbaya, yani vitu kama hivyo. Lakini utu wa mtu unategemea sana mazingira bora, unategemea sana na mazingira safi, unategemea sana na kushirikiana na kusababisha pale watu waweze kuishi. Ili uweze kuishi mazingira lazima yawe bora. Kwa hiyo tunaposema utu na mazingira ni vitu ambavyo havitengani, kwa sababu utu wa mtu tunaona sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni moja ni tofauti na mazingira, lakini yana uhusiano moja kwa moja. Lakini tunaposema mabadiliko ya tabia nchi pia ni moja ambayo tunaweza tukaongelea hapa utu kwa namna yake. Inapotokea watu wanashindwa kupata maji, wanapata ukame au kunatokea njaa, watu wanapata pale, tuna ule utu unakuwa haupo, au ile haki, mtu anaenda kutafuta maji msituni, anabakwa, analiwa na wanyama wakali, utu pale unapotea.
Ndio.
Kwa hiyo utu na mazingira bora ni vitu ambavyo havitengani na vinaenda moja kwa moja.
Wapo baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitumia taka kama fursa ya kujiongezea kipato, lakini wakati huo huo pia kulinda mazingira. Wengine wakiwa wanawashangaa, pengine mtu akiwa anaokota chupa hizi za plastiki. Niliona mwingine pia alikuwa anakusanya nywele, watu wakienda kunyoa kwa vinyozi, anakusanya zile nywele kwa ajili ya kutengenezea mbolea. Vijana wanawezaje kutumia nafasi kama hizi ama fursa kama hizi kwa ajili ya kufanya hivyo, kujinufaisha kiuchumi lakini kulinda pia mazingira?
Vijana ni nguzo imara sana katika swala zima la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla. Kama tunavyojua population kubwa ni vijana. Kwa hiyo kujihusisha kwenye swala la mazingira ni haki na inatakiwa na ni muhimu kabisa kujihusisha kwenye swala zima la mazingira na kutumia mazingira haya kama fursa katika kiuchumi na kijamii pia, na pia kulinda mazingira. Kwa mfano, kama tunavyosema sasa hivi ni tumeongelea swala la takataka, na taka asilimia 70, 60 hadi 70 zinazoweza kule tumesema ni organic. Hizi organic zinaweza zikazalishwa na kusababisha kutengeneza mbolea, na kila mtu akawa anatumia pale kwenye labda nyumbani kwake ana maua, ana shamba, anaweza akaweka labda kwenye mchicha wake pale. Lakini pia hizi taka ni fursa kwa namna tofauti. Tumeona hawa, si tunathamini sana kwanza hawa ambao tunasema ni waste picker, wanachukua machupa, wamesaidia sana. Pata picha kama angekuwa mtu achukui haya machupa ambayo yapo mengi barabarani, tungekuwa na jiji gani sasa hivi? Kwa hiyo tunathamini mchango wao, na pia ile ni ajira kwa sababu zile chupa zinaenda kurejeleshwa na kutumika tena. Lakini pia katika swala zima la takataka ambazo zinakuwa zinazalishwa na kuweza kurejeleshwa, zipo takataka nyingi. Kwa mfano Kama sisi tunatumia maboksi, tunaomba watu wanaotumia maboksi na tuna senta ambazo wanaweza wakacollect haya maboksi ambayo tunatumia kutengeneza mkaa mbadala. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, kwa sababu mkaa kama tunavyojua tunaendelea kulinda mazingira, tutaki kuendelea kukata miti, mkaa mbadala ni muhimu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana kuna kuweza kutumia fursa hizi za mazingira au takataka ambazo zinakuwa kwenye mazingira kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo pia wanaweza wakapata kipato, lakini wakawa wanalinda mazingira. Ukiacha labda mbolea au sisi tunaotengeneza mkaa mbadala kwa kutumia hizi takataka au mabaki ya chakula, labda ndizi, vifuu, maboksi, kuna mikaa aina mbalimbali ambayo tunatengeneza kwa kutumia takataka. Lakini pia kuna urembo. Kuna aina mbalimbali za urembo ambazo zinatokana, visoda vinatengeneza urembo, zile za chupa juu vifuniko vinatengeneza urembo, unaweza ukatengeneza kabisa vizuri. Lakini zile machupa yenyewe yale labda ya pombe, zile kali tofauti tofauti, yanatengeneza pia urembo wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri vijana kuendelea kushiriki na kuendelea kuona kuwa wanahusika katika kulinda na kutunza mazingira, na pia kuna fursa jamani, vijana tunawakaribisha sana muendelee kutumia takataka kama fursa.
Swala la harakati za kutunza mazingira ni kabla ya kwenda kwenye vitendo, kuna swala la mtazamo wa watu kuhusu mazingira. Kuna mtu akimaliza kunywa maji atatupa chupa hapo chini kwa sababu hakuna mtu anamuona. Lakini kukiwa na watu hataondoka na ile chupa, atatafuta sehemu ya kuweka. Kwa hiyo kuna mtazamo huo wa mtu kujinani mwenyewe kabla ya kuambiwa na mtu ama kabla ya kuhamasishwa na jamii. Mnafanyaje kubadilisha mtazamo ya watu?
Asante. Tunatumia klabu mbalimbali za mashuleni kwa sababu tunaamini kabisa tukianza kwa mtoto akikua akiwa na uelewa, akikua akiwa na mtazamo chanya juu ya kutunza na kuhifadhi mazingira, itasababisha kuwa mzalendo na kuwa mwananchi sahihi katika kutunza na kulinda mazingira. Kwa hiyo tuna klabu za mbalimbali za mazingira na kuwafundisha hata hizi taka kuzifanya fursa. Kwa hiyo tunaanzia kule mashuleni primary, lakini pia tunawashirikisha hawa vijana. Mfano sisi tunavyoenda kusafisha fukwe mbalimbali, huwa tunachukua shule, tunajitahidi kuangalia shule za karibu, kuwaonyesha kabisa jamani, taka ndio hizi zinazozalishwa, lakini zikizidi zitasababisha hivi, madhara yake ni haya. Lakini pia kuna fursa kwenye taka hizi. Kwa hiyo ni kuwahusisha, tunaendelea kutoa elimu pia, lakini pia mtazamo tunajitahidi sana na wazazi au walezi waweze kuelewa. Kama sisi kama UDEFO tunaenda hata maofisini, tunajaribu kuambia mzazi, kwa sababu saa nyingine swala la kutenganisha taka asipoamua baba na mama pale nyumbani haliwezi likafanyika, kwa sababu dada labda wa kazi hawezi kufanya peke yake, mtoto asipoambiwa na mzazi hawezi, hata kama anapenda anakuwa saa nyingine hawezi. Lakini baba na mama wakisema na wakaamua, kile kitu kinaweza kikafanyika nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kushirikisha kuanzia watoto na vyuo mbalimbali, tunakuaga na semina, midahalo, mafunzo ili tuweze kufanikisha hili.
Sawa sawa, na tunakushukuru sana kwa hicho ambacho mnakifanya na kila la heri ili muweze kufanikiwa kuhamasisha jamii zaidi kutunza mazingira.
Asante sana.